Mtazamaji wangu wa Yugo Media, karibu tena basi katika channel yetu. Leo hii msemaji, ningependa zaidi kuangazia kuhusiana na wale basi the best couples msemaji hapa nchini Kenya, zaidi kwa huyu msanii ambaye anajulikana kama Bahati akiwa basi na mkewe ambaye ndiye Diana Marua. Msemaji, tunaona kwamba Diana Bahati, msemaji, ni jambo ambalo limeweza zaidi kuwa mitandaoni zaidi kuhusiana na picha ambazo wameweza kuweka wawili hawa wakiwa basi wana chill pamoja, basi Diana Marua akiwa na mume wake ambaye ni bwana Kelvin Bahati. Msemaji, tunaona kwamba hawa wawili basi wameweza kuonyesha zaidi wakiwa basi wametupia zaidi msemaji katika picha hizo ambazo wengi msemaji wameweza kuziangalia katika mitandao za kijamii. Je, msemaji, tunaona kwamba msanii huyu basi alikuwa akiziimba nyimbo za gospel, lakini sasa akafika mahali kubadili na akaingia katika wanachama wa secular, na sasa hivi msemaji tunaona kwamba anafanya vizuri zaidi. Kuna wimbo ambao msemaji umeweza kutokea zaidi, wengi msemaji wameweza kuwa wakizungumzia masuala mengi kuhusiana na huo wimbo. Na msemaji, kuhusiana tu na zile comment za jinsi ambavyo mashabiki wameweza kuzipokea picha hizo, wengi msemaji wanasema kwamba remember you have daughters and internet never forgets, they will do wonders than what you are doing there. So msemaji, tunaona kwamba wengi basi wanakashifu zaidi kuhusiana na kuvaa kwa hawa wawili. Msemaji, wengi hawakuweza kufurahia zaidi kuona Diana Marua basi akiwa amevalia tu nguo ya ndani, kisha Bahati pia msemaji ameweza zaidi kuwa amemshika zaidi Diana Marua kwenye makalio, na pia yule basi Bahati Diana Marua kama amemshikilia Bahati kwenye bega, mkono wake wa kushoto ukiwa amemshika Bahati mkono wa bega, kwa bega lake. So msemaji, tunaona kwamba ni picha ambazo wengi msemaji wa mashabiki hawakuweza kufurahia. Nikiweza kuangazia comment nyingine, mwingine anasema kwamba nonsense, respect yourself, aibu kwenu, hata sisi tuko na nyashi lakini hatutoi nje, hiyo ni ujinga. Mwingine msemaji anasema kwamba una scroll so aha. Mwingine anasema kwamba heshima si utumwa yao, kwani mlisikia wapi kuna mwenye anatamani kuona uchi wenu? So msemaji, tunaona kwamba mashabiki hawakufurahia zaidi kuona basi picha ambazo Bahati aliweza kuweka wakiwa na Diana Marua. Msemaji, wengi wa mashabiki wao wakiweza kuzungumzia kwamba basi ni jambo ambalo waliweza kujidhalilisha mbele ya mashabiki wao. Na msemaji, tukumbuke kwamba basi mitandao za kijamii ni jambo ambalo msemaji halisahau, na pia msemaji, kuna watoto ambao sasa hivi basi Diana Marua basi pamoja na Bahati wana watoto wakubwa zaidi kuona kwamba wanaona basi wazazi wao wakiwa ni nusu uchi. So msemaji, tunaona kwamba basi hapa basi ni Afrika mwanzo, si Marekani. Marekani ambao sasa tunaona kwamba mtu hawezi kujali kuhusiana na hayo. Kabla basi niweze kuondoka na kukumbusha kwamba endelea kusubscribe katika channel yetu ya Yugo Media ili msemaji uweze kupata matokeo kama haya kuhusiana na celebrities, basi wasanii, kuhusiana na politicians, watu mashuhuri, msemaji, taarifa zao unazipata ndani ya Yugo Media.